Shinda, lakini wamajadaltu jahilan illa alabani, sikushindana na mjinga ila alinishinda, kwa sababu mjinga anatoa hoja zake. Kwa mfano, mtu unamwambia pombe haramu. Sasa mjinga atakwambia haramu vipi? Si ni mtama ule unaoteshwa, unasaga, nakoroga, haramu unatoka wapi? Sasa huyu mjinga atakupa hoja za kijahili, lakini mtu mwenye elimu. Sasa hawa watu wenye elimu wanahitaji kuheshimiwa, maelekezo yao wanayoyatoa. Ndio Mtume akawaombea dua akisema, Allahumma arhamu khulafai, e Mungu warehemu wahurumie makhalifa wangu. Masahaba wakamwambia, wama khulafauka ya Rasulullah, ni wepi hao makhalifa wako? Akasema, alladhina yaruuna alahadith, wanazipokea hadithi, wayuallimuna nnasa, alafu wakawafundisha watu. Kwa hiyo viongozi ni watu muhimu, wanapotuambia basi tuwasikilize, tusemeni insha Allah, na wakitoa miito yao tuisikilize. Ukifanya hivyo utakuwa wewe ni mtu bora, ni mtu mzuri, na unaliandaa kaburi lako na unaandaa maisha yako ya baadaye. Kaburini kunahitaji maandalizi ya huku, kama ambavyo wewe ukikazana kuyafanya ya Mwenyezi Mungu, basi Mungu atayafanya yako. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wale watakayehangaika kwa ajili yetu sisi tutawaongoza njia zetu. Sasa njia hizo za kuongozwa na Mungu ni kuwasikiliza viongozi. Mimi nimesimama kwa kuweka muhadhara wetu ukae vizuri, kama alivyosema shekhe, yeye ni mtumishi wa mkoa wetu wa Singida, lakini ndio hivyo tukisema makamu, nasemaje, kaimu shekhe wa mkoa, ukisema shekhe wa mkoa, ukisema mtumishi wa mkoa, maana hii ni sawasawa na mtu asema binadamu, mtu, maana yake ni moja. Lakini kwa sababu ya sisi uelewa wetu unakuwa tunatofautiana uelewa, alafu sisi wanadamu tuna chuki binafsi. Yani kuna mtu ana chuki yake tu binafsi, yani kama hivyo alivyosema shekhe, niko na shekhe baraza la mashekhe mkoa. Kuna mwingine sasa anajiuliza, na huyu wamemweka hapa, basi hilo baraza litakuwa na watu wachache, kama huyu naye yupo hapo hivi, unatakiwa awepo pale nani? Yani yupi ambaye wewe unataka awepo pale? Hizo sasa zinakuwa ni chuki binafsi. Au wakasema hivi, ule msikiti pale ndio imamu wake yule pale, wewe unataka awe nani? Yeye ni kuulizwa, ukisikia mtu kafa ukasikitika, ukiulizwa ulikuwa unataka nani afe, una majibu ya kujibu? Ukiambiwa wewe sasa ufe, turidhike na hali ambazo zinakuwepo, tusemeni insha Allah. Niombe basi kwa fursa hii shekhe, kwa niaba ya imamu wetu, mlezi wetu, mwalimu wetu, na nasimama leo, nafurahi kwamba nasimama mbele yake kwa sababu ametupika sisi hapa, tukaenda Tanga tumepikika, lakini kwa kupita kwenye mikono yao. Lakini nazungumza sina uoga kwa sababu nikikosea shekhe ataniambia, lakini nichukue fursa hii uongee na waumini hawa ambayo uliwapa wito wako, wamekusikiliza. Ninawaombea Mungu, Mwenyezi Mungu awatengenezee mambo yao na wawe na subira, baada ya kutoka hapa mambo yao